Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Constantine Kanyasu anauliza, je, upi ukomo wa kuweka alama za upana wa barabara vijijini na kuwataka wananchi kubomoa nyumba kutumia sheria ya mwaka 1932 na 2007? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na sheria ya barabara namba 40 ya mwaka 1932, hifadhi ya barabara zinazosimamiwa na TANROADS ilikuwa mita 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande, isipokuwa kwa barabara ya Morogoro ambao hifadhi yake ilikuwa kati ya mita 22.5 hadi 121.9 kuanzia Dar es Salaam City Hall hadi daraja la Ruvu. TANROADS imeweka alama ya X ya rangi nyekundu kwa mali za wananchi zilizopo ndani ya mita 22.5 na kuwataka wananchi waondoe mali hizo kwa gharama zao wenyewe kwa kuwa wamevamia eneo la hifadhi ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria namba 13 ya mwaka 2007 iliongeza hifadhi ya barabara zinazosimamiwa na TANROADS kutoka mita 22.5 kuwa mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande. Katika kutekeleza sheria hii, TANROADS imeweka alama ya X za rangi ya kijani kuonesha eneo la mita 7.5 lililoongezeka kila upande, ambapo wananchi waliopo katika eneo hili hawapaswi kuondoa mali zao mpaka watakapolipwa fidia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na namshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, vikao vya mikoa RCC na halmashauri tunaomba wenyewe kuzipandisha hadhi kutoka kwenye barabara za TARURA kwenda kwenye barabara za TANROADS. Lakini barabara hizo awali zilikuwa ni barabara za vijijini. Kwa nini sheria ile ile ambayo inatumika kwenye barabara za TANROADS hiyo ya mwaka 32 na nyingine inaendelea kutumika kwenye maeneo mapya? Lakini swali langu la pili, natambua uwepo wa hizi sheria na kwamba TANROADS wamekuwa wakiweka alama kwenye nyumba za wananchi, lakini wanaweka alama leo kabla hawajaplani kujenga barabara, na matokeo yake nyumba za wananchi zinaharibika na hawawezi kuziendeleza. Ni upi ukomo wa wizara kuweka alama hizi ili kuruhusu wananchi kutumia haki yao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, tunatumia sheria zilizowekwa za TANROADS kwa maana ya barabara ambazo zinapandishwa hadhi. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengi kama barabara imepandishwa hadhi, tunajiridhisha upana wake ili wananchi ambao walikuwa katika maeneo ya barabara ambao walikuwa nje ya barabara basi wanakuwa wanastahili ya kulipwa kwa sababu walikuwa kwenye barabara ambazo zilikuwa zinahudumiwa kulingana na sheria ambayo ilikuwa inaelekeza barabara za upana ambao uko TARURA. Labda kama kuna changamoto specific nitaomba Mheshimiwa mbunge aweze kuonana na mimi ili tuweze kujua changamoto iko wapi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili, tunaweka alama baada ya kuwa barabara hiyo hasa inapofanyiwa usanifu ili wananchi wasiendelee kufanya maendelezo kwenye maeneo ambayo tayari ni hifadhi, ili kuachana na ile kuja kubomoa tena mali ambazo tayari watakuwa tunajua kwamba kutakuwa ni hifadhi ya barabara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa kuna ujenzi wa lami, barabara ya lami kwenye mji wetu wa Kharumwa na tayari kuna vigingi upande wa kushoto na kulia mita 30 30, na lami hii ina upana takribani wa mita 8. Wananchi hawa wanashindwa kubomoa au kuendeleza kujenga zile nyumba zao. Serikali ina mpango gani wa kupunguza vigingi hivyo ili mji ule uendelee kujengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Barabara zote ambazo za TANROADS zinalindwa na sheria ya mwaka 2007 ambayo upana wake ni mita 30. Na hata kama itatumika mita 7, lakini maanake ni kwamba ile hifadhi ya barabara itaendelewa kulindwa na itakuja kutumika pale itakapohitajika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa sheria hii ya mwaka 1932 ndio iliyotumika kuvunja makazi kuanzia upanuzi wa barabara njia 8 kuanzia Kimara mpaka Kibaha, na wananchi bado wanaendelea na sintofahamu juu ya uhalali huo wa kuvunjiwa. Je, serikali iko tayari kutoa maelekezo kwa mamlaka za wilaya na mkoa kutoa majibu rasmi kwa wananchi ili wasiendelee kufuatilia kwenye ofisi za mbunge?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi kwamba hizi barabara za mwaka sheria za mwaka 1932 na hasa kwa barabara ya kuanzia Dar es Salaam hadi Ruvu kulikuwa na maeneo ambayo ni 22.5, lakini kuna maeneo ambayo ilikuwa ni mpaka mita 121. Kwa hiyo niseme tu ni sheria iliyotumika na wananchi wa maeneo husika hasa katika jimbo la Kibamba wanatakiwa waelewe kwamba serikali ilitumia sheria hiyo ya mwaka 1932. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Ngwasi.
Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani anauliza, je, serikali imefikia hatua gani katika ujenzi wa barabara za juu kwenye makutano ya barabara katika jiji la
Msongamano wa magari katika jiji la Mwanza, serikali tayari imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya Buzuruga yaliyopo katika barabara ya Mwanza mjini hadi Nyanguge yenye urefu wa kilomita 35. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Yake mazuri na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa mkoa wa Mwanza umethibitika kuwa ndio mkoa ambao ni wa pili kwa idadi kubwa ya watu katika nchi yetu kwa sasa, na kwa kuwa tayari barabara hizi zimeshakuwa na jamu kubwa inayozuia shughuli za maendeleo kufanyika kwa wakati, je, serikali haioni kwamba ni wakati sasa wa kutenga fedha katika bajeti hii ya mwaka unaofuata ili kuweza kutengeneza barabara hii? Lakini swala la pili, ni nini mpango wa serikali wa kujenga barabara nne katika barabara ya Usagara, Buhongwa, Mkolani kuja katika jiji la Mwanza na katika zile barabara za makutano ya pale Kenyatta ili pia kupunguza msongamano katika barabara hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyojibu katika jibu la msingi ni kwamba ni kweli mji wa Mwanza sasa hivi una msongamano mkubwa wa magari, na ndio maana serikali tayari tumeshakamilisha usanifu kwa ajili ya kuweka flyover katika eneo la Buzuruga. Kwa hiyo serikali inatafuta fedha kuhakikisha kwamba inajenga flyover. Na kuhusu kupunguza msongamano katika jiji la Mwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pia tumeshakamilisha usanifu kutoka katikati ya jiji la Mwanza kwenda Usagara, lakini pia kutoka katikati ya jiji kwenda Nyanguge ili ziwe njia nne, ikiwa ni kupunguza foleni katika jiji la Mwanza. Tayari tumeshakamilisha usanifu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Wilayani Chunya kuna barabara ya muhimu sana inayotoka Makongolosi kwenda Rungwa. Sasa je, ni lini serikali itaanza kuijenga barabara hiyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli barabara hii ni muhimu ambayo inaunganisha mikoa ya nyanda za juu na kaskazini. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba barabara hii ijengwe yote ya kuanzia Makongolosi Rungwa hadi Itigi, lakini Makongolosi Rungwa na kwenda Tabora. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Bunge kwamba sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kutafuta fedha na tusubiri pia bajeti itakayokuja nini tutakuwa tumefanya tumetenga kuanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Stella Fiayo.
Mheshimiwa Stella Fiayo anauliza, je, hadi sasa ni kilomita ngapi zimejengwa kwa kiwango cha lami barabara ya Mbalizi Mkwajuni?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Mbalizi Mkwajuni yenye urefu wa kilomita 92 ni sehemu ya barabara ya Mbalizi Chang'ombe hadi Mkwajuni, Mkwajuni hadi Makongolosi yenye urefu wa kilomita 115 inayounganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi sasa jumla ya kilomita 10.4 zimejengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, taratibu za manunuzi ya mkandarasi kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kilomita 5 katika mji wa Mkwajuni mkoani Songwe na kilomita 3.5 kwa upande wa mkoa wa Mbeya zinaendelea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Stella.
Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kutokana na umuhimu wa barabara hii hasa ukizingatia kwamba ina mchango mkubwa sana katika pato la mkoa wa Songwe, Mbeya na nchi kwa ujumla, nataka kujua ni lini kilomita zote 115 zitakamilika? Swali langu namba 2, nataka kujua mpango na hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa barabara inayotoka Mlowo, Isansa, Magamba mpaka Mkwajuni ili kurahisisha huduma kwa wananchi wa wilaya ya Songwe hasa wanapohitaji huduma mkoani. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, swali alilouliza Mheshimiwa mbunge linafanana sana swali aliloulizwa Mheshimiwa Fyandomo. Ni barabara ambayo inaunganisha kufika Makongorosi, unaenda Mkwajuni, unaenda Mbalizi. Na tayari tumeshaanza hiyo barabara, na ndio maana katika jibu langu la msingi tumeshaanza kwa hatua, lakini lengo ni kuijenga barabara yote. Kwa hiyo kadri tunapopata fedha tunahakikisha tunaikamilisha yote hiyo barabara kuunganisha hiyo mikoa. Lakini kwenye swala lake la pili, tayari tunaendelea na kufanya usanifu hii barabara iliyotaja ya pili, lakini kuna maeneo ambayo ni maeneo ya TARURA ambayo tunashikiana na wenzetu wa TARURA ili kuunganisha mkoa wa Songwe na wilaya ya Songwe yenyewe bila kupita mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni moja ya wazo kubwa na mapendekezo ya mkoa wa Mbeya, wa Songwe kuhakikisha kwamba tunaunga mkoa wa Songwe na wilaya yake ya Songwe. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Oran, jiandae Profesa Ndakidemi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Nashukuru Mheshimiwa
Profesa jiandae. Mheshimiwa Oran.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi kiwango cha lami barabara ya Mbalizi Shigamba?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Mbalizi Shigamba ambayo inaunganisha mkoa wa Songwe pia na mkoa wa Mbeya kwa maana ya wilaya ya Mbeya na wilaya ya Ileje ipo kwenye hatua za manunuzi. Tutajenga kwa awamu, lakini lengo ni kuunganisha Mbalizi, Shigamba na Itumba Ileje. Kwa hiyo tayari tuko kwenye hatua za manunuzi kwa maana ya hatua ya kwanza, hatua za kwanza ya barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Profesa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa. Barabara ya Uru Mamboleo na Materuni hupeleka watalii Materuni Waterfalls. Je, serikali ina mpango gani kukamilisha barabara hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara TANROADS mkoa wa Kilimanjaro inaihudumia, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, fedha tunapata kutoka kwa wenzetu wa TAMISEMI, lakini kwa sababu ya umuhimu wake serikali iliamua TANROADS wao wanaijenga. Kwa hiyo tunawasiliana na wenzetu wa TARURA ili waweze kutupatia fedha tujenge, na sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika ipo kwenye mpango wa kuiendeleza ili kuikamilisha ile barabara yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Justin.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa barabara ya kutoka Ipogoro hadi Kilolo inajengwa, je, serikali haioni umuhimu wa kuunganisha barabara hiyo pale Kilolo kwenda Kibaoni, Kitoo ili iweze kutoka kwenye wilaya ya Iringa vijijini kwa sababu ya umuhimu wake kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tunajenga kwa kiwango cha lami kilomita 33 ambazo tayari mkandarasi yuko site, na lengo ni kuhakikisha kwamba tutaendelea kadri fedha zinapopatikana kuweza kuunganisha Kilolo na Iringa vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge avute subira, kadri fedha itakapopatikana hiyo barabara tutaijenga pia kwa kiwango cha lami.